Jina naitwa Shadrack Kizando Kyando almaarufu kwa jina la Super Kyando. Nichukue fursa hii kukupongeza wewe mtangazaji wa Green FM Makete kwa kuweza kunitafuta na kutoa maoni juu ya soka letu la Tanzania. Mimi ni mmoja wa wadau wakubwa wa michezo wilayani Makete. Pia nitoe maoni yangu kuhusu vilabu vikubwa hivi viwili kwa maana ya Simba Sports Club wanaoiwakilisha Tanzania katika michuano mikubwa barani Afrika, klabu bingwa kutinga robo fainali, na Young Africans ambao wanaiwakilisha Tanzania pia katika michuano ya kombe la shirikisho. Nikianza na Simba Sports Club, katika majira ya saa 3:30 hadi saa 4:30 majira ya Afrika Mashariki tuliweza kushuhudia draw ikichezeshwa nchini Cairo, kwa maana ya Simba Sports Club wakiwakilisha Tanzania watamenyana na Wydad Casablanca. Wydad Casablanca ndio mabingwa watetezi wa hili kombe kubwa la michuano barani Afrika kwa maana ya klabu bingwa, ambapo mwaka uliopita waliweza kumchabanga Al Ahly pale Morocco wakawa mabingwa watetezi. Wydad Casablanca wamepangwa na timu ya Simba Sports Club. Katika kutoa maoni yangu ni kwamba ukitaka kuwa mkubwa lazima ukutane na mkubwa mwenzako. Kwa hiyo kwa sababu malengo ya Simba tangu mwaka 2018 mpaka leo wanatinga katika robo fainali, wanatolewa katika robo fainali, na ni moja ya vilabu vikubwa ambavyo viko katika 10 bora barani Afrika kwa sababu wamekutana na timu kubwa, wamewahi kuzifunga, wamewahi kufungwa. Kukutana na Wydad Casablanca ni timu kubwa. Wydad ni timu kubwa nchini Morocco, alafu ni mabingwa watetezi. Kweli mechi ni ngumu. Nadhani Simba itatakiwa kufanya kazi ya ziada ili kuweza kumtoa Wydad ili kutinga nusu fainali, kwa maana ya kuweza kushinda nyumbani na kwenda kushinda ugenini. Vyovyote vile kwa aggregate waweze kumtoa Wydad Casablanca. Kwa hiyo Simba wana kazi ya kufanya. Wydad Casablanca, michuano ya kombe la dunia ya mwaka jana, timu pekee ya Afrika Morocco waliweza kutinga nusu fainali katika kombe la dunia. Baadhi ya wachezaji walioshiriki kombe la dunia wapo katika klabu ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni michuano mikubwa, na Simba anakutana na timu kubwa, kwa hiyo wanatakiwa wajipange ili kuweza kufuzu hatua inayofuata. Na kwa upande wa Yanga ni mechi nzuri pia, wanakutana na Rivers United. Rivers United nadhani mwaka mmoja nyuma waliwatoa Yanga katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kuwafunga nyumbani na ugenini. Na mwaka huu katika draw iliyochezeshwa jana wako wamepangwa tena na Yanga. Yanga wanataka kulipa kisasi, hawataki kufungwa mfululizo na Rivers United ya nchini Nigeria. Naipa nafasi Yanga kuweza kufuzu kwenda nusu fainali kwa sababu Yanga wamesajili kikosi kizuri na ni timu nzuri pia, ina wachezaji wenye uzoefu na imeonyesha ukomavu kwa kipindi kifupi hiki. Wameweza kumfunga timu kubwa kama TP Mazembe nyumbani na ugenini, wameweza kuongoza kundi lao, wamekuwa na pointi takriban 13. Kwa hiyo Yanga nayo ni nadhani naipa nafasi katika kufuzu kwenda nusu fainali. Na Yanga kifuzu kwenda nusu fainali watakutana kati ya Pyramid na timu ya Gallants kutoka Afrika Kusini. Kwa hiyo nadhani Yanga na nafasi ya kwenda nusu fainali. Kwa Simba tunaweza tukaenda nusu fainali, lakini ni mlima mzito kidogo. Wenzetu wamewekeza sana kwenye mpira kwa upande wa Morocco, na vilabu vyao ni vilabu vyenye thamani kubwa, vina bajeti kubwa, wachezaji wake ni wakubwa. Wakati mwingine tunasema mpira unadunda, lolote linaweza kutokea. Simba anaweza kafuzu akaenda, lakini kiufundi na kiuchambuzi, ukichambua vizuri unakuta nafasi ya Simba kwenda nusu fainali ni ndogo sana. Kwa hiyo kwa maoni yangu ni hayo, sina mengine. Pia nipongeze TFF kwa kuweza kuikuza na kuipa thamani ligi yetu ya Tanzania. Mpaka sasa ligi yetu ipo kwenye kati ya ligi 10 bora barani Afrika kutokana na usimamizi mzuri wa TFF na rais wa TFF Wallace Karia.
Pia kwa upande wa Makete niwatakie kila la heri katika michezo na katika shughuli zingine zote zinazoendelea wilayani Makete. Tuko pamoja, Mungu awabariki sana. Amina.